Mbele yako dhambi inakuotea. Unakumbuka Kaini kabla hajamuua Abel, Bwana alimwambiaje? Dhambi inakuotea iko malangoni, ya kupasa kufanyaje? Kaini alishinda. It was his decision to kill his brother. Si ndio Baraka, umeelewa? Kwa hiyo Mungu anaona kilichoko mbele yako, but he don't force you to decide whatever you will decide. Si ndio? Utaamua wewe. Yaani wewe Mungu amekupa mamlaka kubwa sana ya kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa mamlaka kubwa sana ya kufanya maamuzi. Ukiamua vizuri utafanikiwa, ukiamua vibaya utaangamizwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Hosea sura 4 na mstari wa 6, naamini mmeandika. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni kujua kitu sahihi, sawa, na kufanya kitu sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Maarifa ni kule kujua what is right and what is wrong. Si ndio jamani? Kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Wadada mlioko mbele, nitakuja kuuliza maswali hapo. Mtu ajui nitakufukuza nje ya hili darasa, kwa sababu sitaki kuangalia mtu usoni ili kwamba ndo nakufundisha. I'm here for you, I'm here for you, I'm here for you. Kila mtu niangalie kama vile nimekuja kukufundisha wewe mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa kanisa. Ni rahisi sana kukaa darasani ukapoteza muda wa kujifunza mambo ya kukusaidia, alafu wakati wa kuangamizwa kwa kukosa maarifa ukawa unamlilia Mungu, Mungu kwa nini umeniacha? Hajakuacha, ni wewe umeacha njia zake. Amen. Mungu hamwachi mtu. Ameahidi kwa neno lake, sitakuacha wala sitakupungukia. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema Mungu umeniacha, anaomba maombi ya uongo. Mungu hakuachi, wewe ndio unamwacha Mungu. Tumesikilizana hapo? Joyce, are you listening? Unasikia? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Nikasema maarifa ni ile hali ya kujua kilicho sahihi na kilicho kibaya. Si ndio jamani? Nimesoma kitabu kimoja, nimekutana nacho, nimepewa na binti yangu. Kinaitwaje kile kitabu? The Diary of a CEO, si ndio? Nimesoma chapter chache. Sasa kile kitabu kinasema kuna baskets 5, si ndio? 5 baskets au pillars of greatness. 5, 5, kuna ni 4 pillars of greatness. Alafu law ya kwanza inaongea kuhusu the 5 baskets ambazo unatakiwa uzifill in order, si ndio? Sasa mimi nataka kuongea zile basket, achana na hizo pillar. Kuna vikapu 5 ambazo anakuambia jifunze kuvijaza hivyo vikapu kwa mtiririko sahihi, si ndio? Unaweza ukaandika vikapu 4 kujaza kwa mtiririko sahihi. Jaza vikapu 4 kwa mtiririko sahihi. Jaza vikapu vyako 4 kwa mtiririko sahihi. Wale ambao mko matembezi, tulieni, msiandike, msifanye chochote, niangalieni, niko hapa like stage show, niko hapa, hakuna shida. Utajifunza kwa ugumu. Wanasema asiyefunzwa na mama anafunzwa na nani? Na niliwaambia ulimwengu ni mwalimu mkali. Ulimwengu ni mwalimu, is not friendly. Ni mwalimu mkali. Anasema jaza vikapu vyako 5. Ni 5? Vikapu ni 5, pillars ni 4. Pillars siziongelei, inaongelea vikapu 5, si ndio? Kikapu chako cha kwanza anasema kijaze na maarifa. Fill your first bucket with knowledge. Are you right, my son? Fill your first bucket with knowledge. Jaza kikapu chako cha kwanza na maarifa. Maarifa ndo haya tunaowafundisha. Hii kazi tunaofanya hapa, kuja darasani kuwafundisha, ni kuwasaidia kujaza vikapu vyenu vya kwanza na knowledge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kikapu chako cha kwanza kijaze na nini? Maarifa. Diana, umenisikia? Nimesema kikapu cha kwanza ujaze na nini? Nimesema ujaze na nini? Jaze na nini? Jaze na nini? Ujaze na maarifa. Maarifa ni uelewa, uwe unajua.
Kama hujui utadanganywa. Kama hujui utadanganywa. Kujua ni muhimu. Unaweza kujua kwa njia nyingi sana. Njia ya kwanza ni sisi walimu tunaposimama mbele yako hapa kukufundisha. Unaweza kujua kwa kusoma. Kusoma. Watanzania ni wavivu wa kusoma. Unaweza kujua kwa kusoma. Watu waliosoma vitabu vingi wana maarifa mengi kuliko yule mtu mvivu ambaye hasomi kitabu chochote. Hata kile kitabu cha darasani ulichopewa cha darasa la kwanza, sijui darasa la tano, hujawahi kukimaliza hata hiki. Unajua hiyo style eh? Yaani kinakaa hapo, mwalimu asipokufundisha darasani unasema hatujafundishwa, lakini kitabu kina taarifa zote kwa sababu hukisomi. Kwa hiyo vijana sisi hapa kwenye hili darasa, ili tujaze vikapu vyetu na maarifa, tuwe na tabia ya kusoma. Soma Biblia yako. Kwa mfano tunakufundisha hapa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nimekupa na andiko Hosea 4:6, si ndio? Uende ukasome zaidi ujue, si ndio? Usibaki tu unasikiliza mtu anakuambia mistari ya Biblia, wewe unabaki mtu wa kumshangaa tu. Iingie ndani ya moyo wako na wewe unaijua. Jaza kikapu chako cha kwanza na nini? Na maarifa. Kikapu cha pili kijaze na ujuzi. Jaza kikapu chako cha pili na ujuzi. Jaza kikapu chako cha pili na ujuzi. Fill your second basket with skills. Fill it with skills. Skills ni applied knowledge. Skills ni applied knowledge. Skills au ujuzi ni maarifa yaliyowekwa katika matendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikasema kuna maneno yanasemwaga kwamba knowledge is power. Knowledge is power only if it is applied. Si ndio? If it is not applied, it is nothing. It is just taarifa. Kuwa na taarifa tu usizozifanyia kazi ni umepoteza tu muda. Ili maarifa yako yawe na maana, yabadilishe kuwa ujuzi. Bwana apewe sifa. Wiki iliyopita mama mchungaji alikuwa anafundisha habari za nidhamu binafsi, na akasema jamani, mkatengeneze ratiba zenu za kila siku inayosema utakuwa unafanya nini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mtu ambaye anafanya application, anayefanya maarifa hayo kuwa ujuzi, atakuwa ametengeneza hiyo ratiba yake na ameanza kuwa anaifuatilia. Umeona jinsi ya kubadilisha maarifa kuwa ujuzi? Unaenda kufanya hicho kitu. Bwana asifiwe. Unaenda kukifanyia kazi kitu ambacho umefanyaje? Umefundishwa. Hapo ndo njia ya kubadilisha maarifa kuwa ujuzi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hilo ni kapu lako la pili, lijaze na nini? Na ujuzi. Na ujuzi unajaa pale ambapo utaweka maarifa unayoyapata kwenye matendo. Tunasoma shule. Kama hiyo elimu ya shule hatuna mahali pa kuitumia, basi tunakuwa tulipoteza muda, si ndio? Tutakuwa tulipoteza nini? Tutakuwa tulipoteza muda. Kwa hiyo elimu ya shule ina maana kwetu pale ambapo inatusaidia kufanya kitu. Pale ambapo inatusaidia kufanya kitu. Kama hufanyi chochote na elimu tunayokupa, basi unapoteza nini? Muda. Ile maiki nyingine iko wapi? Ehe. Hiyo. Aha. Kwa hiyo tumesema hivi, jaza kikapu chako cha pili na nini? Na ujuzi, sio maarifa. Cha kwanza ndo maarifa. Cha pili ni nini? Kikapu chako cha tatu anasema kijaze na timu, kijaze na timu ya watu. Jaza watu. Uwe na watu wako mnaofanana, mnaosaidiana kufikia hayo malengo. Fill your third basket with the team. Team ni nini? Team ni watu ambao ni marafiki wazuri kwako, ni wazazi, ni ndugu, ni jamaa, marafiki, wale ambao wanataka kukusaidia kufikia malengo mazuri. Jihusianishe na watu aina hiyo, watu ambao wanakutakia mema, watu wenye akili nzuri. Sasa wewe ukikaa na watu ambao hawana akili nzuri, unategemea uwe na akili nzuri? Chuma kinanoa nini?
Wanasema chuma kinanoa chuma. Ukitaka kukua, ufikie malengo, ufike mahali, ukae na watu ambao wanakuinua kiakili, wanakuinua kiroho, wanakufanya ufikirie zaidi, ujitume zaidi. Hiyo ni timu ya watu. Biblia inasema marafiki wabaya huwa wanaharibu tabia njema. Jiondoe kwenye kundi la marafiki wabaya, associate yourself with good friends. Watu ambao wanataka kufika mbali, hao ndio shikamane nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukikaa na watu wapuuzi, naona kwa nini mpuuzi? Hata ukijitahidi kutokuwa mpuuzi, unaishia ndani ya ule uwezo wako tu, hukui zaidi ya pale. Ili ukue zaidi ya pale ulipo, tafuta watu ambao wanakufanya ufikiri zaidi. Kwa hiyo kapu lako la tatu, jaza timu ya watu wanaokusaidia kufika mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa anasema ukijaza hayo makapu matatu vizuri, ukijaza hayo makapu matatu vizuri, utapata kitu kinaitwa resources, rasilimali. Utapata resources. Kwa hiyo kapu lako la nne unalijaza na rasilimali, resources. Resources zitakufuata endapo una maarifa, una ujuzi na una watu. Si ndio? Resources zinamfuata mtu mwenye maarifa, mwenye ujuzi na mwenye watu. Kama huna maarifa na ujuzi, hivi nani anakuajiri? Kuna mtu atakuajiri? Kama huwezi kazi yoyote ile, kuna mtu anakuajiri jamani? Watu wanaajiri watu wenye ujuzi, wenye maarifa na ujuzi, wanajua wanachotaka kufanya. Kama hujijui huwezi kufanya kitu, hata ukienda mahali wakikuuliza, kwa hiyo tukupe kazi gani? Wanajibuge wale watu wasio na ujuzi wao wanasemaje? Kazi yoyote ni nini? Kuna kazi inayoitwa yoyote? Anaposema mpe kazi yoyote, nikikupa kazi ya udereva una ujuzi, unaweza kuendesha gari? Si yeyote umesema wewe unataka kazi yoyote. Hakuna kazi inaitwa yoyote. Tengeneza mfumo wa maisha yanayokupa uwezo wa kujua wewe unaweza kufanya nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe darasa. Ninaeleweka? Kapu la kwanza tumejaza nini? Kapu la pili tumejaza nini? Kapu la tatu tumejaza nini? Tumejaza timu, watu. Kapu la nne litajaa nini? Kapu la tano litajaa kitu kinaitwa reputation. Fill your fifth basket with the reputation. Reputation ni jinsi jamii inavyokuona. Ni jinsi jamii inavyokuona. Watu wakikuona wanasema wewe ni mtu wa aina gani na wanakupa nafasi gani katika jamii. Si mnajua kuna watu wanaoheshimika katika jamii? Si mnajua? Na si mnajua kuna watu wanaopuuzwa katika jamii? Si ndio? Wewe unataka uwe kundi lipi? Unataka uwe kundi lipi? Unaanza leo kutengeneza kundi ambalo utataka kuwa, sawa? Ukitengeneza mfumo mzuri wenye akili nzuri, utakuwa mtu unayeheshimika. Na ndivyo ilivyo hata kiroho, ndivyo ilivyo hata kiroho. Tumesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kama huna maarifa ya neno la Mungu, shetani atakuangamiza. Shetani atakuangamiza. Utadanganywa. Utadanganywa. Umeshasikia watu waliambiwa wanywe, was it Jik? Mnafahamu Jik ile ya kutoa madoa? Kuna watu waliambiwa wanywe Jik, ile Jik iwasaidie, iwasafishe dhambi. Na kwa taarifa yenu walikunywa. Na kwa taarifa yenu walikufa. Si ndio jamani? Walikunywa nini? Wakati unapopita kwenye changamoto za maisha na huna maarifa, utadanganywa na utadanganywa na utaangamizwa. Si ndio jamani? Wengine waliambiwa Yesu anarudi kesho kutwa. Si ndio? Sasa anaporudi, uhitaji kuwa na kitu chochote. Unahitaji nyumba, unahitaji gari. Uzeni hivyo vitu vyenu.
Leteni hela madhabahuni pa Bwana, si ndio? Hey, watu wakauza, wakaleta, tapeli likaweka hela mfukoni likafanyaje? Likaishia. Utasema oh, huyo jamani mbaya sana. Ni mbaya ndio, lakini wewe ni mjinga, si ndio jamani? Jamani mbaya ndio, lakini wewe ni ungekuwa so mjinga usingedanganywa. Biblia inasemaje kwa habari ya kurudi kwa Yesu? Wasomaji wa Biblia, asante. Ongea kwa Kiswahili mwanangu. Hakuna aijuae siku wala saa, si ndio? Sasa wewe huyu anayekuja kukuambia, kuna mwenzangu Victor, please wake up. Wewe ambaye huyo anayekuambia siku na saa anaorudi Yesu, ni mkweli au ni muongo? Ni mkweli au ni muongo kanisa? Sasa kwa nini Wakristo wa leo wanaamini uongo kama huo? Tena mwepesi kama huo, hata sio mzito. Huo ni uongo mwepesi sana. Anakwambia uza vitu vyako vyote, Yesu anakuja wiki ijayo, si ndio? Wengine anauliza eti mtumishi wa Mungu, nimesikia mwaka 2026 Septemba Yesu anarudi, eti ni kweli? Namuuliza wewe unaamini ni kweli? Anasema sasa sijui, tumeambiwa. Mmeambiwa na nani? Una swali baba? Asomi Biblia kabisa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa na maarifa ya neno ya Mungu tunayapata wapi? Kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yamekuja baada ya kuambia ya kwamba shetani huwa hafanyi kitu bila kupata ruhusa yako. Na ruhusa yako anaipata kwa njia hizi zinaweza zikawa tatu. Njia ya kwanza ni kwa kukudanganya. Andika, shetani hafanyi kitu. Andika, shetani hafanyi kitu. Shetani hafanyi kitu na maisha yangu bila ruhusa yangu. Shetani hafanyi kitu na maisha yangu bila ruhusa yangu. Na ninaweza kudhibitisha katika Biblia, shetani hafanyi kitu na maisha yangu bila ruhusa yangu. Ukimwona pale kwenye bustani ya Edeni, alimuuliza yule dada, anaitwa nani yule dada kule kwenye bustani ya Edeni? Akamuuliza eti. Unajua kwa nini alianza na eti? Alikuwa na taarifa. Sasa anakupanga ili wewe ndio umpe taarifa. Na alijua watu wana damu na nyama. Hawa alikuwa mwanamke mwenye damu na nyama kama mimi, ambao hatuwezi kuishi bila kula, si ndio jamani? Lakini akasema sasa naanzaje na mwingiaje huyu? Akamuuliza eti Mungu amesema eti msile matunda yote kwenye hii bustani. Sasa Mungu angekuwa amesema tusile matunda yote kwenye hii bustani, tunakula nini? Unaona huo mpango eh? Ukisikia mtu anaanza swali lake na eti, lisikilize sana vizuri. Kuna kitu anakuchimba. Eti mwalimu, eti. Mimi ukianza hivyo nakuuliza, eti nini? Eti nini? Eti, eti, eti. Eti nini? Wewe uliza swali lako. Kwa hiyo alimuuliza eti Mungu amesema msile matunda yote ya hii bustani. Yule dada was very soft. Yani akamwambia hapana. Hapana, akaanza kujieleza. Tabia za kujieleza hata Waafrika tunazo. Mtu anakuuliza kitu unamueleza habari zako zote. Unampa habari zako za nini? Naishi pale na nini pale, babangu ni nani, mamangu ni nani? We nani? We, ili afanyeje? Why? Kwa nini anatafuta taarifa zako? Lazima ujue kwa nini mtu anatafuta taarifa zako. Kwa nini anataka kukujua sana? Anataka nini? Si ndio? Yaani jiulize huku nyuma huku. Huyu mbona ananiuliza uliza sana habari zangu? Anataka nini? Bwana asifiwe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. And so shetani hafanyi kitu bila kupata ruksa yako. Alikuwa anatafuta ruksa kwa Hawa, akamuuliza eti Mungu amesema nyie msile matunda yote ya bustani hii. Hawa akasema hapana, tumeambiwa tule matunda yote isipokuwa mti ule. Mungu amesema tukila hayo matunda tutafanyaje? Hakika tutakufa.
Shetani akamwambia wapi? Wapi? Yaani hayo matunda wala mkila hamfi wala nini. Hayo mkila mnakuwa kama Mungu, mnakuwa kama Mungu, mnakuwa kama eti yeye ndo anawapenda sana kuliko Mungu, anawapa akili ya jinsi ya kuwa kama Mungu. Akamwambia wala, yaani nyie wala hamfi. Shetani anageuza. Kwa hiyo njia yake ya kwanza kukuingiza mkenge ni kukudanganya, si ndio? Kwa akawadanganya kuleni, alafu akakaa akahakikisha. Sasa unajua wakati hawa anapojadiliana naye, unajua kitu kinaitwa kuchotwa akili. Hapa Tanzania kumewahi kuwa kunatokea kitu fulani hivi, watu wanatapeliwa kwa staili ambayo ni ya ajabu sana. Unakutana na mtu, sawa? Anakuuliza, samahani, naomba kukuuliza, mimi ni mgeni hapa, nataka sijui kwenda. Anakuuliza kitu, sawa? Wakati anapokuuliza, wakati unamjibu, anaweza kuuliza labda ukiwa pale Victoria, anauliza naenda hospitali ya Kairuki, nina mgonjwa huko, nini nini, sijui unaweza kunielekeza eti Kairuki ni wapi? Wakati unahangaika wewe kumjibu kumuelekeza njia ya Kairuki, anatokea mwenzie. Ni mwenzie lakini wewe utajua. Mwenzie anakuja na kichupa. Wale wakubwa kule wanajua, anakuja na kichupa. Kichupa kina vioo vimevunjwa vunjwa huko, anajifanya ni madini. Anasema jamani, habari zenu. Anakusalimia wewe na yule aliyekuwa anakuulizeni njia. Habari zenu jamani, yaani kuna mzungu au si kuna nani alikuwa ameangusha hivi lili kitu, sijaelewa ni vitu gani, lakini kuna mtu ameniambia ni madini. Wewe unaendelea kusikiliza, kumbe hii ni timu. Kumbe hizi ngoma ni timu hizi. Sasa wakimaliza kuongea wanakuchota akili, wanakublind. Imetokea watu wanafanyiwa hivyo, anaondoka nao sasa bila kujua. Sasa huo muda waliokuwa nao hapa walikuwa wanakufunga akili yako. Sawa? Unaondoka nao, unaenda nao kwenye ATM yako, unaingiza kadi mwenyewe, unaingiza na PIN namba yako mwenyewe, unawatolea hela zote, au unaelekea nao nyumbani kwenu, unaingia ndani, unachukua hela za mamako, kompyuta, simu, kila unachoweza cha thamani, hata na TV unawakabidhi, wanaondoka. Wanajua muda wanaokuwa wamekufunga. Kwa hiyo by the time unakuja kuamka, ala, wamefanya mambo makubwa. Sasa hiyo ni trick ya kishetani. Hiyo ni trick ya Sasa hii trick ya kishetani ndo aliyoifanya pale bustani ya Eden, si ndio? Akamuuliza Hawa wakati anajieleza, Biblia inasema by the time Hawa anainua macho kuyaangalia yale matunda. Jamani, nani amefungua hiyo kurasa? Ehe, Hawa alipoyaangalia yale matunda akaona. Ushapaona au hujaona?
Bado sijapaona.
Ehe, huyo mwanamke ulionipa huku, tumeshaenda kwenye dhambi mama, huku juu huku ni chapter 2. Ni chapter 2 au 3? 3 mwanzoni, ehe.
Lakini it's English.
Mimi nataka you're reading it in English, soma tu. Ehe. Nani ameona jamani? Umeona chapter 2 eh? Ehe, tuanze na huyu read in English. Hawa amesemaje?
Then the eyes of both of them opened. They are real.
Sio hapo. Nataka mahali Hawa anajibu. Alipoinua macho sasa ameshafanywa ile trick sasa. Ameshajieleza. Ehe, alipojibu akaonaje? Hebu tusomeeni kwa sauti kubwa.
Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri wa chakula, wavutia macho, na kwamba wafaa kwa kupata hekima, akachuma tunda lake, akala, akampa na mumewe, naye pia akala.
Umeona hicho? Ameshakuwa blinded sasa. Akili yake ikaona huu mti sasa ni mzuri kwa chakula. Lakini Mungu alisema wasifanyeje? Alipoinua macho baada ya shetani, mtu umeshakuwa mzuri kwa chakula, tena wafaa kwa maarifa, kama shetani alivyomdanganya. Akachukua akala na akamaliza, akampa na mumewe naye akala. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Ni shetani alichukua tunda akawalisha wale watu. Naomba majibu ya sauti kubwa. Hapana. Nani alichukua tunda akala?
Wenyewe kwa mikono. Shetani siku zote atakufanya ufanye mambo kwa mikono yako wewe mwenyewe na akili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakulazimishi, anatumia vitu vitatu. Moja, uongo. Sema moja, uongo, andika uongo. Nimesema shetani anaomba ruksa kwako na anatumia vitu vitatu. Cha kwanza kinaitwa uongo. Uongo, atakudanganya. Kama hujui neno la Mungu atakudanganya. Anatumia cha kwanza kinaitwa uongo. Cha pili kinaitwa hila. Sema hila. Sema hila. Hila, hila ni tricks. Hila ni tricks. Hila, hila. H-I-L-A, hila. Hila, hila, hila. Hila unaweza ukaisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6, nadhani ni mstari wa 11. Waefeso 6:11. Hila inaitwa hila, anatumia hila. Hila ni trick. Hila ni ile kukudanganya unachokiona ni tofauti na kilivyo. Yaani anakupa kuona vitu kwa macho tofauti. Nani anajua kitu kinaitwa mazingaombwe? Hivi nyinyi mmekuta mazingaombwe huku duniani? Siku hizi hayafanyiki sana. Enzi zetu tulikuwa tunafanyiwa sana kitu kinaitwa mazingaombwe. Yes, ni mstari wa 11 unasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila. Hila, sema hila za shetani. Yes, hila za shetani anakufanyia kama mazingaombwe, anafanya tricks. Sawa? Anafanya tricks. Anakufanyia tricks, anakutega kwa mbinu fulani hivi kukuelekeza huko anakotaka uende. Sasa wewe usiposhtuka utafata hiyo hila yake. Bwana asifiwe. Jinsi ya tatu ambayo shetani anakudanganya ni kwa njia inayoitwa hofu. Sema hofu. Anakutia hofu. Anakutia hofu. Kama unaumwa anakutangazia unakufa wewe. Unafanyaje? Unakufa. Anakutia hofu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mambo matatu, njia tatu anazotumia shetani kukudanganya. Moja, mbili, tatu, anakutia hofu. Unaogopa. Kuogopa ni kitu cha hatari. Si ndio? Kuna watu wanasema there's nothing to fear but fear itself. Si ndio? There's nothing to fear but fear itself. Yaani kuogopa ni jambo ambalo limeua watu wengi sana. Wakati wa corona watu wengi walikufa kwa sababu ya hofu. Wengine hata wasingekufa, aliogopa tu. Si mnajua watu waliogopa? Kuna watu waliogopa na wakafa. Wale ambao hata hawakujali walikuwa wanadunda, walitoka tu wazima, hata hamna shida. Wapo hata hawajapata changamoto yoyote. Kina sisi tulikuwa tunaenda na kazini na kurudi, tupo. Bwana asifiwe. Ni kwa jeuri yetu? Hapana, ni kwa neema ya Mungu. Lakini hofu tuliishinda kwa imani. Hofu unaishinda kwa imani. Biblia inasema, yes, kitabu ukisoma Biblia, wasomaji wa Biblia anasema kwenye Biblia kuna zaidi ya mara 365 neno la Mungu linalosema usiogope. Usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike kwa sababu mimi nitakusaidia. Hebu andika Isaya 41 mstari wa 10. Hapo mbele ya hofu weka desha, andika Isaya 41 mstari wa 10. Mungu anasema usiogope, mimi ni Mungu wako. Isaya 41 mstari wa 10. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kuogopa utaangamizwa. Maana utaogopa na shetani atashinda. Si ndio jamani? Atakushinda. Ukiwa unaogopa sana shetani atafanyaje? Atakushinda kwa sababu ya hofu. Hofu. Kataa hichi kitu kinachoitwa hofu. Je, sitaona vitu vya kuniogopesha? Utaviona, si ndio? Ukiona vitu vya kukuogopesha unafanyaje? Unafanyaje? Ukiona mambo yanayokuogopesha utafanya nini? Haya, huyo anasema anakemea, wewe
Unakemea. Nitamwomba Mungu.
utamwomba Mungu, wewe
Mimi hapa nitakumbuka kwamba Mungu yupo pamoja nami.
utakumbuka Mungu yuko pamoja nami. Ngojeni niwaambie kitu. Mnamkumbuka Yesu alipojaribiwa na shetani? Mnamkumbuka?
Alishinda kwa kuomba na kukemea au alishinda kwa kufanyaje? Yes. Alishinda kwa kutumia neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha isiyoweza kushindwa na shetani. Shetani hawezi kumshinda mtu anayejua kusimama na neno la Mungu. Ukiogopa unasimama na neno la Mungu, unasema sitaogopa, kwa maana Bwana umesema upo pamoja nami kunisaidia. Shetani atakimbia. Bwana asifiwe. Mnamkumbuka Daudi kwenye Zaburi ya 23? Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti wote, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Haogopi kwa sababu gani? Kwa sababu wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukimjua Mungu utaishi kwa amani. Utaishi kwa amani. Haimaanishi utakutana na changamoto. Changamoto unaweza ukakutana nazo, lakini wewe una jibu la kuishinda hiyo changamoto. You are stronger than that challenge. Hicho ndo kinachomtofautisha mtu wa Mungu na mtu asiye na Mungu. Mtu mwenye Mungu ana nguvu kubwa kuliko changamoto zote. Bwana asifiwe. Na nguvu hiyo kubwa inatoka kwa nani? Inatoka kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nadhani nimefundisha vya kutosha, si ndio jamani? Watu wameelewa, si ndio? Kwa nini hatupambani na wanadamu wenzetu? Tumesema ni kwa sababu wanakuwa wametumiwa na shetani. Instead of fighting with aliyetumiwa, una fight na aliyeleta mashambulizi, si ndio? Unaenda nyuma, unapambana na aliyeleta mashambulizi, hupambani na aliyetumiwa. Ukipambana na mwanadamu ni sawa na mtu ambaye nimekutandika na fimbo, badala ya kupambana na mimi ukawa unapambana na fimbo, si ndio? Umeshawahi kusikia mtu amekasirikia fimbo? Ni fimbo imekuchapa au kuna mtu ameshika fimbo ndo anayekuchapa? Sasa nyuma ya watenda mabaya kuna shetani aliyewashika, si ndio? Kwa hiyo wewe badala ya kupambana na fimbo, fimbo iweke pembeni, pambana na mshika fimbo ambaye ni shetani. Tumeelewana? Clear? Kwa hiyo Yesu, unajua Yesu alimsamehe kila mtu aliyemkosea, eh? Hata pale msalabani anakufa alisema Baba wasamehe kwa sababu gani? Kwa nini walikuwa wajua alitendalo? Kwa sababu alikuwa anatumiwa na kitu ambacho ni zaidi ya uwezo wao, si ndio? Hawajui alitendalo. Tofauti ya Yuda na nani? Na Petro ni moja tu. Mnajua Petro alikuja kumkana Yesu mara ngapi? Si ndio? Alimkana Yesu mara ngapi? Baada ya kumkana alifurahi au alijutia? Akamwomba Mungu msamaha, si ndio? Haya, huyo alisamehewa, hajasamehewa? Na baadaye akawa a very key prophet wa nyakati zake, si ndio? Yuda alifanyaje yeye? Yeye alijutia? Ndio, alijutia. Alafu akafanyaje? Akaomba toba. Akafanyaje? Hiyo ndo tofauti ya watenda dhambi, wanaotubu na wanaojinyonga. Anayejinyonga safari yake inaelekea wapi? Kuzimu, jehanamu, si ndio? Anayetubu anasamehewa na kupata uzima wa nini? Wa milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha yako ya kumwabudu Mungu na kumcha Mungu utakosea. Ukikosea usijinyonge, tubu na mkimbilie Mungu. Aha. Karibu.
Pale uliposema kwamba sio ni wakati mwingine kutenda dhambi ni juu ya uamuzi wako, ila pia Yesu alipokuwa amekwisha kufufuka, kabla hajapaa kwenda mbinguni, aliomba kwa Mungu na akasema yote yametimia, na aliwachunga kondoo zake, hakupotea hata mmoja kasoro yule mmoja aliyekusudiwa, ambaye ndio Yuda. Kwa maana hiyo Yuda alikusudiwa kupotea.
Hakukusudiwa kupotea, bado nafasi yake ya kupona ilikuwepo. Unajua, ukiweka kukusudiwa utasema kuna watu ambao Mungu anawapeleka jehanamu. That is never true. Umeelewa? Hiyo sio kweli. Niliwahi kukutana na mama mmoja akiwa na uchungu sana.
Watoto wake ambao amewazaa vijana wazuri, wengi walikuwa, wote tuseme, walikuwa na maisha mabaya, hawaishi sawa na mapenzi ya Mungu. Akakimbilia kwenye kuwaombea. Anasema akakutana na huyu padri akamwambia, mama, usihangaike kuwaombea, hawa wamekusudiwa kwenda motoni. Can you imagine wewe umezaa watoto wako wazuri afu mtu anakuambia eti hawa Mungu amewakusudia kwenda motoni. Hivi Mungu ni mkatili hivyo? Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Sema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni kila mtu au watu wachache? Ni kila mtu au watu wachache? Huyo mtu anatakiwa afanyeje? Aamini, si ndio? Kazi ya kuamua na kukubali kuamini ni ya nani? Sema ni ya kwangu. Biblia inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa utaangamizwa. Hiyo ni Isaya sura ya kwanza nadhani mstari wa 19. Andika kwenye Biblia yako, andika hapo kwenye daftari lako. Isaya 1, ngoja niangalie kukudhibitisha. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa utaangamia kwa upanga. Yes, Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Mistari nayo hapa ni muhimu kuikumbuka. Ni mistari ya muhimu kwenye maisha yako ya kukusaidia kukumbuka kwamba wewe ndiye mwenye maamuzi. Una maamuzi ya kuishi kumpenda Mungu au kuamua kufuata dunia na kumsikiliza shetani. Ukiamua kumtii Mungu, ukalikubali neno lake, ukakubali kufundishika, ukafata maonyo ya Bwana, utakuwa salama. Lakini kama utaamua humtaki Mungu, utaangamizwa. Hivi juzi kati nimemwona dada mmoja anaitwa Catherine Kahabi. Sijui ni Kahabi. Yule mdada anaongea sana habari za homosexuality. Sasa akawa amemleta mtu mmoja analia sana, ni mkaka. Huyu mkaka amejihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na haikuisha kwenye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, akaamua kumtukana Mungu live. Tukana Mungu kwa kiwango alichoweza. Sasa kwenye hicho kilio alichokuwa analia, ni watu wote kwenye maisha yake wamekufa. Sasa analia, Mungu nisamehe, babangu nisamehe, analia. Analia sana. Mungu atamsamehe, lakini waliokufa si wamekufa? Si ndio? Mungu atamsamehe kabisa. Kwa hiyo amua kumtii Mungu. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Kinywa cha Bwana kimesema hivyo. Anasema ni andika hiyo Isaya ni 19 na 20. 19 hadi 20 nasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kuna mtu ameelewa? Kuna mtu ameelewa leo? Kuna mtu amenielewa? Aliyeelewa nyosha mkono, sema nimeelewa. Umeelewa? Umeelewa unaweza kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Umeelewa? Iko hivi. Mlango si uko hapo, huu hapa. Mlango uko wapi? Huu hapa, si ndio? Kama hii ndio njia ya Mungu, kama hii ndio njia ya kukusaidia katika maisha yako, njia iliyonyooka. Kwa mfano njia ya Mungu ya kuishi na watu inakuambia samehe watu na uwe na amani na watu wote, si ndio? Sasa wanadamu wanataka wafanye njia zao, alafu Mungu aachane na njia yake aje kwenye njia yako. Mungu hataacha njia yake. Bwana asifiwe. Mungu hataacha njia yake. Kwa mfano amesema samehe na kuachilia. Wewe ukichagua kutokusamehe na kuachilia, utaathirika wewe mwenyewe. Lakini Mungu ete hatakubaliana na wewe kwa sababu wewe umeamua siwezi kusamehe na kufanyaje Na kuachilia. Unasikia kutana na mtu anasema, yani mtumishi ni kwamba tu hujui. Yani hujui mambo mabaya huyu mtu alionifanyia. Yani alichonifanyia, yani siwezi kumsamehe mpaka kaburini. Ninamwambia well and good. Wewe usimsamehe mpaka kaburini na wewe hutasamehewa mpaka kaburini. That is your choice. Si ndio jamani? Kwa sababu neno la Mungu linasema utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe. Kwa hiyo wewe ukigoma kusamehe umeukataa msamaha wa Mungu, si ndio? Ukiukataa unataka Mungu akubaliane na wewe kwa sababu feelings zako zinakudanganya umekosewa sana. Unachagua cha Mungu. Bwana asifiwe. Unachagua cha nani? Ili uishi salama, chagua cha nani? Chagua cha nani? Na kila kitu Mungu alichosema sio kwa ajili yake. Sema ni kwa ajili yangu. Sema ni kwa ajili yangu. Mungu haachi kuwa Mungu kwa sababu wewe uchagui cha kwake. Yeye ni Mungu na ataishi kuwa Mungu. Chochote alichosema, kwa mfano anaposema samehe na kuachilia, ni kwa ajili ya afya ya moyo wako na akili yako, si ndio? Watu wenye stress kubwa na magonjwa ya moyo ni wale wasiosamehe na kufanyaje? Kwa kila kitu Mungu alichosema is for your own good. Haleluya. Basi Mungu awabariki watoto wangu. Maarifa ya leo yatakuwa yamejaa. Kazi iliyobaki ni wewe kwenda kuweka kwenye matendo ili yawe ujuzi. Amen. Lakini na kushirikiana na watu wengine ambao wanataka hayo maarifa yafanye kazi kwenye maisha yao, ili uwe na kitu kinaitwa team. Na kadri utakavyokuwa mtoto mzuri uliyejaa hekima na maarifa, utapata resources na utapata reputation nzuri katika jamii. Haleluya. Kama kuna swali kabla hatujaenda kuomba, naomba niwakaribishe. Swali niulize mimi, usimuulize mwenzio. Baraka niulize mimi. Swali niulize mimi. Kama una swali nakaribisha. Kimya maana yake mmeelewa. Amen. Amen. Basi tusimame. Kiti chako cha rehema Bwana, magoti yangu magoti napiga pa, naomba nisamehewe. Kiti chako cha rehema, e Bwana, nakitazama, magoti yangu magoti napiga pale, naomba nisamehewe. Ita Yesu, Yesu, e Bwana Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengi, ine naomba usinipite. Mwite Yesu, Yesu, e Bwana Yesu, naomba unisikie. Unapozuru wengi, ine naomba usinipite. Sema, e Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja kwako, unirehemu, unitakase, unisafishe kwa damu ya Yesu. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unitakase. E Bwana, nimesikia sauti ya neno lako, nami sitaki kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninakubali, ninatii, nipate kula mema ya nchi. Nijaze e Bwana na maarifa ya neno lako na nguvu ya Roho Mtakatifu wako.
Nisaidie nisiwe msikiaji wa neno tu, bali mtendaji wa neno lako. Ninayakabidhi maisha yangu mkononi mwako. Ee Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nitangulie e Bwana, maisha yangu yakupendeze wewe. Nipe hekima na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Nijaze maarifa na ujuzi wa kufanya mambo yanayokutukuza wewe. Maisha yangu yawe sifa na utukufu wako. Nifanye e Bwana kuwa baraka, nami nibariki watu wengine. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na ninaamini. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya darasa hili la vijana wanaokupenda na kukuamini. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Umesema nasi, umetukumbusha, umetufunulia, umetuonyesha. Naomba ili neno likaandikwe katika vibao vya mioyo yao, likadumu, likatiwe muhuri wa damu ya Yesu Kristo. Vijana hao wakaishi kukupendeza, maisha yao yakapate kibali kwako. Wape neema ya kuishinda roho ya hofu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wape neema ya kuzijua fikra za yule mwovu, wasije wakaingia katika uongo wake wala hila zake. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukajitwalie ee Bwana kanisa la watu wako waliotakaswa na kukombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya sadaka walizo nazo mikononi mwao. Baba, tunaziombea, tunaomba damu ya Yesu izitakase, zikanene mema pamoja na damu yako katika madhabahu yako, zikawe kumbukumbu ya upendo wako kwetu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Naomba tukae, alafu tutoe sadaka zetu.